Mara nyingi huwa tunashauri kabla ya tetemeko, wakati wote watu wawe katika hali ya tahadhari, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi yetu imepitiwa na ukanda wa bonde la ufa la Afrika Mashariki ambalo kwa Tanzania lina mikondo miwili. Kuna mkondo wa mashariki na mkondo wa magharibi. Sasa na Dodoma iko katika ukanda wa mkondo wa mashariki. Lakini kwa ujumla tunashauri tu kwamba kwa sababu Tanzania imepitiwa na ukanda wa bonde la ufa, watu muda wote wawe katika hali ya tahadhari, kwa sababu matukio ya matetemeko ya ardhi hayana utabiri, yanatokea wakati wowote na muda wowote, kwa sababu mpaka sasa duniani kote teknolojia haijaweza kubaini namna ya kutabiri matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo tunashauri wahakikishe kwamba wanajenga nyumba imara kufuata kwa kuzingatia taratibu za ujenzi, kujenga misingi imara, kuweka reinforcement kama renta kwenye misingi, kama kwa maeneo ambayo ni tete, kuweka reinforcement ya zege na nondo kwa kadri mtu anavyoweza, lakini kwa kuzingatia viwango vya ujenzi. Lakini wakati wa tetemeko tunashauri kwamba mtu kama yuko nje ya jengo abakie nje ya jengo, na kama mtu yuko ndani ya jengo abakie ndani ya jengo. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa ndani ya jengo, unapotaharuki na kukimbia, unaweza ukakutana na vitu ambavyo vitakuwa vinadondoka kwa wakati huo, na haitakusaidia kukimbia kwa sababu mawimbi ya tetemeko yanasafiri kwa kasi ya hadi kilomita 13 kwa sekunde. Sasa fikiria wewe utoke ndani chumbani hadi ufike mlango wa nje unatumia sekunde ngapi? Mawimbi yanaenda kwa kilomita 13 kwa sekunde. Kwa hivyo mpaka ufike nje tayari tetemeko limesha kwenda, limefika mbali sana. Kwa hiyo tunashauri mtu akiwa ndani abakie ndani, abakie mahali ambapo ni salama. Tunashauri kwamba kwenye makutano ya kuta, kwenye kona za nyumba ni mahali ambapo zile kuta mbili zinakinzana. Sasa kwenye ukinzani wa hizo kuta sio rahisi ukuta ukadondokea ndani. Kwa hiyo pale mahali ni salama. Lakini kama inawezekana kuingia kwenye uvungu wa meza au kwenye uvungu wa kitanda, unaweza ukafikiria kwa nini uvungu wa meza wakati matofali kama yakidondoka hiyo meza itavunjika. Lakini ukweli ni kwamba matofali yatavunja meza na yatakapofikia wewe ile nguvu ya matofali itakuwa imepungua, madhara yanakuwa ni madogo. Angalia uwezekano wa kuzima umeme kwenye main switch kama nyumba inatumia umeme, kwa sababu matetemeko yanasababisha hitilafu ya umeme na maafa ya moto. Lakini ukiwa nje, tunashauri ukae mahali pa wazi, mbali na nguzo za umeme, waya za umeme, mbali na majengo marefu, na kama unaendesha chombo cha moto basi tafuta mahali salama uweze kupaki, usimamishe hilo gari, usubiri mpaka mitetemo imalizike, kwa sababu tetemeko linasababisha kukatika kwa madaraja, linasababisha kutokea kwa nyufa kwenye barabara. Kwa hiyo ni rahisi kupata madhara ukiwa unaendesha chombo cha moto. Kama utakuwa umeangukiwa na vitu, tunashauri kwamba usitumie nguvu nyingi kujinasua, kwa sababu hujui ni lini utakuja kunasuliwa au ni lini utapata msaada. Na kama itakulazimu kupiga kelele kuomba msaada, basi fanya hivyo kwa interval. Usipige kelele kwa mfululizo, kwa sababu kupiga kelele unatumia nguvu ya mwili. Sasa hujui ni lini watakufikia. Kwa hiyo jaribu kupiga kelele, unaacha, unapiga kelele, unaacha, ili hizo nguvu zikusaidie kuendelea kusurvive mpaka hapo utakapokuwa umepata msaada.